Mapya yameibuka kwenye mahusiano kati ya bidada Cardi B pamoja na mtu mzima Offset, na inabidi ufahamu kwamba mahusiano ya watu wawili yamekuwa na misukosuko mingi sana kutokana na tuhuma za usaliti, na of course mgogoro wao umeibuka jana usiku tena umechukua sura mpya, ambako mtu mzima Offset anamshutumu Cardi B kwa kumsaliti kipindi akiwa mjamzito, jambo ambalo liliibua mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii. Offset of course alicomment kupitia akaunti yake ya Instagram akimtaka Cardi B kusema ukweli juu ya madai hayo ambayo Cardi alikiri kwa hasira kupitia tweet yake iliyosema kwamba "and did". Baada ya shutuma hizo, Cardi B of course alijibu kwa kufoka kupitia Instagram live akieleza ambavyo Offset amekuwa akijaribu kumshawishi kwa zawadi na vitisho ili warudiane, na huku akiendelea na mchakato wa talaka, Cardi B alifunguka zaidi juu ya ugumu wa kuvumilia vitendo vya Offset. Hata hivyo, licha ya uvumi wa usaliti kuwa chanzo kikuu cha mgawanyiko wao, vyanzo vya karibu vinaeleza kwamba usaliti haukuwa sababu pekee ya Cardi B kuomba talaka. Inabidi ufahamu pia mahusiano kati ya Cardi B pamoja na Offset ambao ulianza kwa siri mwaka 2017 umekuwa ukizungumziwa sana kutokana na drama na skendo zinazowahusu. Na mwaka 2020 Cardi B aliomba talaka kwa mara ya kwanza, lakini walirudiana baada ya muda mfupi wakidai kwamba wamekuwa imara zaidi. Na wanandoa of course wana watoto watatu wakiwemo Kulture ambaye ana umri wa miaka 6, kuna Wave mwenye miaka 3 pamoja na mtoto wao watatu ambaye bado ni mchanga, jina lake likiwa bado halijatambulishwa. Na licha ya mgogoro unaoendelea, wanandoa hao of course wameonekana pamoja mara kadhaa, jambo ambalo linazua maswali kuhusu mustakabali wa uhusiano wao, wakati Cardi B akiendelea na maisha yake bila Offset. Na mashabiki wake of course anatarajia kusikia zaidi kutoka kwake, hasa kuhusu albamu yake mpya inayotarajiwa kuachiwa mwaka huu hapa.